Usioe msichana mwenye tabia hizi 10. Kwanza, kila mnaposalimiana anaomba tu fedha. Unaona? Unapochat naye WhatsApp anakutumia SMS, na akipiga simu lazima anakuambia ana uhitaji wa fedha au ana shida inayohitaji utatuzi wa kifedha. Anapenda kuonekana yeye na watu wake wa karibu kuwa hakuna siku hawatakuwa na shida. Ya pili ni ukishindwa kumpatia fedha hata kabisa mawasiliano na wewe. Kama ukimwambia umekwama hadi kesho, utaona tu anakutumia emoji vya WhatsApp vyenye maana isiyo njema. Ukimpigia si ajabu kawa blocked kwa muda. Cha ajabu ukimpa fedha hakutafuti tena hadi ziishe. Tabia ya tatu ni mtu asiye na malengo ya kimaendeleo. Yaani mtu huyu hana mipango na maisha yake mwenyewe binafsi, anapenda sana kuishi leo yake tu, hathamini kesho yake. Hana mpango ya kusikia kesho yake, ya maisha yake ya mbeleni yataendaje, na ukimwelezea anakuwa bored, hataki kabisa kuzungumzia maisha ya mbeleni, mipango ya mafanikio ya kielimu, kifedha na kadhalika. Yeye anawaza tu leo, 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 leo. Tabia ya nne, hayupo tayari kwa suala la ndoa na harusi. Anasema bado anahitaji kuishi maisha ya usingo, hataki kuwa na yaani wewe uwe mchumba wake rasmi, na hataki kutolewa posa kwao, kwani kwa sasa hayupo tayari. Kila ukimsihi suala la ndoa anasema kuwa ni mzigo usiobebeka, kwani utamnyima fursa ya kuendelea kulabata. Tabia ya tano, hataki ufahamike kwa ndugu au rafiki zake wa karibu. Anataka mahusiano yenu yawe ya siri sana. Anasema labda baada ya miaka 10 ndipo mwanze mchakato wa kutambulishana kwa ndugu na uchumba rasmi ndipo uanze. Ikitokea una post picha zake, anasema kuwa yupo na kaka yake, yani sio mchumba wake au mtarajiwa wake. Tabia ya sita, hataki na wewe umtambulishe kwa watu wako karibu. Siku akiona unamtambulisha ataanza kukemea na kukaripia kuwa kwa nini umefanya vile bila ruhusa au ridhaa yake. Anakusihi umtambulishe kama tu yeye ni dada yake, binamu au rafiki wa dada yako. Hata hapendi umuite rafiki kwa watu wako wa karibu. Anapenda kujulikana kuwa yupo single. Tabia ya saba ni mtu ambaye hamchi Mungu, na hii ni ya muhimu sana kuliko zote. Ni vyema mchumba akawa ni mcha Mungu. Unaona, usioe au kufikiria kuoa mtu ambaye si mcha Mungu, atakuwa mwiba kwako. Mtu mwasherati huyu hafai, ambaye si mcha Mungu na hajui hata mlango wa nyumba ya ibada, hana hofu ya Mungu, na kwake dhambi kama uzinzi na matusi vinakuwa ni vitu vya kuzoeleka, na ukimuoa vitakuwa vitu ambavyo vinazoeleka katika ndoa. Kwa hivyo hakufai. Mshirikina si binti wa kuoa. Unaona, ni binti ambaye anaweza kukuua au akufanya uwe kichaa kama utakuwa na fedha au mafanikio makubwa katika maisha. Na mwenye matusi huyu kweli ni hafai. Tabia nane, binti mvivu, hajishughulishi na kitu chochote cha kujiingizia kipato. Yani hata kama hana ajira, yani hata pale anapoamka kitanda kichafu, yani si mtu wa yani ni mvivu kiujumla, hana wazo la kujishughulisha na kitu cha kujiingizia kipato. Unaona, anapenda kukaa kutwa nzima kuangalia tu tamthilia, kupiga umbea, kuwasema watu na nini. Huyu mtu ni kweli ni changamoto kuingia naye kwenye ndoa. Kitu cha sita ni mtu binti ambaye ni mchafu. Anaweza kuonekana kwanza mchafu, msafi, ila kwa uhalisia ni mchafu. Chumbani kwake kuna kuwa shagala bagala, ananuka mdomo na kikwapa. Yaani shuka lake hafui hata miezi 5. Unaona? Uchafu unaweza kufanya hata ndoa yenu ikakosa ikawa kituko. Unaona? Kama ana tabia hii, basi jitahidi kwamba hawezi kubadilika. Hana upendo wa dhati, yani hajali hisia zako. Ukihitaji faraja, ukaribu, ushauri, utulivu, yeye yani hajali, bali anajali hisia zake pekee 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 pekee. Yani wewe ndio mjali. Unaweza kuwa umefiwa, lakini akakwambia kwamba umtoe out, umpe fedha za matumizi. Unaona? Siku unaenda kuzika ndugu yako, unaona, anakwambia muende out. Yani mtu ambaye yani haeleweki yani, unaona. Unaona? Kwa ni mtu ambaye Yani unashauriwa kijana wa kiume, jihadhari na binti wa aina hii, kwani sio binti wa kuoa. Unaona, kama utaoa binti huyu basi hutafurahia ndoa yako. Ili ufurahie ndoa yako na maisha yako yote hadi uzee, oa mwanamke mwenye sifa zifuatazo: anayependa ukaribu nawe, anajali hisia zako, mwenye malengo na maono, ambaye yupo tayari awe mkeo, unaona, siku moja, anayeona fahari kuwa na wewe, unaona, mcha Mungu msafi, unaona, mwenye bidii, anayejituma, yani sio mvivu, na mwenye upendo wa dhati, unaona. Kwa hivyo ukioa mwanamke kama huyu basi utafurahia ndoa yako na kuona ndoa yako kama paradiso ndogo, unaona. Naamini hadi hapo utakuwa umepata kitu ambacho cha kujifunza, unaona. Kile ambacho umejifunza basi kitumie ili uweze basi pale wewe kijana ambaye hujaoa ukija kuoa basi maisha yako yaweze kuwa ni mazuri. Lakini kama upo kwenye uchumba basi kuna baadhi ya tabia umeviona kwa mwenzi wako huyo, usiharakishe ndoa. Jitahidi basi aweze kubadilika kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na mimi umeelewa somo vizuri na unapenda mwingine ajifunze, basi copy link ya video hii mtumie ili na yeye aweze kuangalia, aweze kufaidika na somo hili. Na kama unapenda somo hili basi bonyeza alama ya like nione, bonyeza button ya like nione wangapi wapenda hili somo, na unapenda kila video ambayo tutaweka kwenye channel yetu uweze kuipata, bonyeza alama ya kitufe cha subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kila video inapokuja basi upate notification na uweze kuiona. Itakubariki sana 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 ukiwa unapata video on time. Unaona, mimi hapa ni msemaji wako wa MCFR. Usiache kutumia maoni yako kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com, au kama utakuwa unahitaji ushauri wa karibu zaidi basi na kupata namba ya mshauri wetu, tutumie tu kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com, nasi tutakuhudumia. Mimi ni msemaji wako MCFR, pamoja sana.